Sana katika studio za Plus 255 Global Radio.
Asanteni sana, mi nafurahi sana kuwa hapa.
It's your first time, right?
Yeah, it's my first time.
Karibu sana.
Asante.
Anyway, tuanze kuzungumzia kitambo kidogo, kipindi hicho ambacho urembo unaitwa urembo hapa Tanzania. Ulikuwa Miss Tanzania mwaka 1998.
Ndio.
Tuzungumzie experience ambayo ilitokea kipindi kile mpaka ukashiriki. Kitu gani ambacho kilikuvuta wewe kuingia katika Miss Tanzania?
Wow. Ah, ni zamani eh? Lakini nakumbuka kama vile ni leo. Yeah, unajua nadhani kila msichana anapofika umri fulani anakuwa ana concentration kubwa kwenye masuala ya urembo. Unajua urembo ni kitu kizuri, ni kitu kinamdefine msichana. Kila msichana anataka aonekane mrembo, aonekane mzuri, apendeze. Sasa unapofika umri huo, inakuwa ni focus kubwa kwa kiwango kikubwa unaweka kwenye masuala ya urembo. Na ikatokea kipindi hicho mambo ya miss, mambo ya modeling yalikuwa yameibukia sana, yalikuwa yanatamba at the time. Kwa hiyo ukionekana una zile qualities za kuwa mrembo, kama sio shuleni, nyumbani, mtaani, utaambiwa wewe unafaa kwenda kuwa miss. Unajua huwa nadhani mara nyingi hata watu wengi ukiwauliza, kwa mfano mi personal experience, lazima ushawishi, kwa sababu wewe mwenyewe unakuwa hujijui. Unakuwa bado hujajitambua kwamba mimi kumbe naweza nikawa mrembo. Mara nyingi inaanza na wale wanaokuzunguka. Kwa hiyo mimi shuleni nilikuwa wananiita supermodel. Supermodel, nakumbuka niko form 6, Shaban Robert, wananitania sana, but still ilikuwa mimi nilikuwa naona yani kama wananizingua nini. You know. Lakini ikatokea kama ninavyosema, ndio ulikuwa msimu wa mashindano ya Miss Tanzania yamepamba moto. Kwa hiyo although mimi nilikuwa bado sijayafahamu, lakini ilikuwa kuna shindano moja kubwa sana la modeling la Face of Africa. Face of Africa ambapo ilikuwa linaendeshwa na Mnet. Ilikuwa inaitwa Mnet Face of Africa. Walikuwa wamekuja Tanzania kutafuta kuscout mamodo ambao walikuwa washapata modo mmoja anaitwa Oluchi kutoka Nigeria. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta wasichana wenye warefu na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeshawishiwa na dada mmoja kwamba ufanye, lakini ilikuwa yani, but to cut the long story short, nikaingia. Kwa bahati mbaya ikawa sasa ilikuwa ukishinda wewe inabidi maisha yako wewe ndio modo, na mimi at that time niko shule. Kwa hiyo kidogo ilikuwa kama ile ndoto na mazingira yangu ikawa hainifikishi mbali. Lakini baada ya hapo ikatokea mashindano ya Miss Tanzania ambayo yenyewe unakuwa Miss baada ya mwaka and then you can go on with your studies. Si, it's not a, sio career, yani sio career kwamba ukishakuwa Miss ndio Miss, hapana. Ni platform ya mwaka mmoja unaipata, unaendelea na maisha yako. Same thing nikashawishiwa nishiriki, na nakumbuka kipindi hicho ilikuwa lazima ufanye kwa hapa Dar es Salaam, aidha ufanye kwa kuna wilaya tatu, Ilala, Kinondoni na Temeke. Inabidi ufanye kati ya hayo mashindano. Kwa hiyo mimi nakumbuka nikashawishiwa kufanya Miss Kinondoni, na aliyenishawishi sana sana alikuwa ni Miriam Odemba. Kwa sababu Miriam Odemba yeye alikuwa ni Miss Temeke wa mwaka huo, na alikuwa anavua taji. Kwa imani yake yeye aliniamini sana kwamba mimi nafaa sana. Kwa hiyo alitaka mimi nishiriki Miss Temeke. Yaani alikuwa kama ameniscout kwamba bwana hili taji mimi nikivua itakuwa zamu yako. Twende nikupeleke kwa anko akuone. Okay, mimi nikajua ni anko wake. Kwa hiyo tukaenda tukaonana na anko, kumbe alikuwa anko Hashim. Kwa Hashim
Lundenga.
Tukaonana naye, anko alivyoniona akasema, "Aisee, huyu binti kwa kweli ana nafasi nzuri sana kushinda. Kwa nini usimpeleke Kinondoni? Kinondoni ni kuna zawadi nzuri sana, kwa sababu ninavyomuona anafaa huku Temeke utampoteza. Kama huyu anafaa hivi, kwa nini usimpeleke sehemu ambapo kuna zawadi nzuri na itampa heshima zaidi?" Umeona? Kwa hiyo nikapelekwa Kinondoni. Kinondoni mshindi alikuwa na ni ticket ya kwenda London na kurudi. Hey, mimi ndo nimeweza form 6. Na waiwaza London, sijawahi kwenda London. Yeah, sijui kama nitashinda lakini. Kwa hiyo nikamwambia mimi na ticket naitaka, lakini huu mlolongo huu sijui kama nitashinda. Kwanza hebu tukaone hao warembo. Tumeenda warembo wanafanya mazoezi. Unaona kuna wasichana wazuri, wengine kama Mwarabu. Nini? Mimi hapana kwa kweli. Kwa hiyo nikawa naenda na nilipomwambia mama akawa amekataa at the time, kwa sababu nikawa nimemshtukiza. Sasa tumeacha haya mambo ya modeling tena umeingia kwenye Miss. Hii kitu hapana, akakataa. Alikataa kabisa. Ikatokea at the time marehemu Miriam Amina Mongi kaniona akasema, yani huyu msichana mimi nitamsupport. Walikuwa kipindi hicho na marehemu Ruge. Wakasema huyu tutamsupport. Ilikuwa ni hivyo kwa kweli, walinipush sana.
Na wakanisponsor, mimi sikununua hata nguo. Kwa hiyo nilikuwa naenda kwenye mazoezi, lakini nyumbani sijaruhusiwa. Mama amekubali siku ndo mashindano yanafanyika.
Da.
Yaani ile siku uzuri nilikuwa naenda kuenjoy mazoezi, moyoni nikirudi nyumbani nakuwa mdogo kwa sababu najua kabisa mama amekataa.
Mm.
Yaani ilikuwa haitafanyika, nilikuwa nafanya kama matamanio, nilikuwa na dream naota.
Kwamba haitafanyika.
Nikaenda hadi kuchagua nguo, viatu, kila kitu nilikuwa nacho, lakini najua sifanyi mashindano. Ikatokea miujiza, mama akakubali siku ya mashindano. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri sana, afu ikatokea nimeshinda. Kwa kweli historia yangu ndo ikaanza hapo.
Okay.
Mhm.
Lakini hapo hapo Daboy amezungumzia kwamba aliyemshawishi alikuwa ni Miriam Odemba.
Miriam Odemba.
Mm.
Yes, ulikuwa una urafiki nayo kipindi hiko karibu sana.
Yes, kipindi hicho kama nilivyosema tulikuwa tumeingia kwenye hiyo Mnet Face of Africa. Kwa hiyo tulikuwa tumefahamiana kule kama mabinti, modeling, na yeye tayari alikuwa ameshafanya Miss Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli licha ya ile nilivyokuwa nashawishiwa shule, alinishawishi kiasi kikubwa kufanya Miss Kinondoni, Miss Tanzania sasa. Kitu ambacho hakikuwa katika akili mwangu. Kwanza sikuja kuwaza kwamba nitakuja siku moja nije nishinde Miss Tanzania, kwa jinsi walivyokuwa wanaizungumzia kwamba washindi huwa wanapangwa, mshiriki. Kwa hiyo haikuwa hata katika matamanio yangu. Lakini aliniweza unajua wanasema kunishawishi.
Mm.
Yes, aliweza kunishawishi mpaka ikaingia akilini na kweli nikatamani kushiriki na nikafanya.
Na kukupush push na nini, nenda
Mm.
Yes, na yeye alikuwa anafanya kimchezo mchezo tu, kumbe yeye mwenyewe yani sijui kitu gani.
nenda.
Yani ndio kama unasema Mungu akiwa amepanga kitu, alimtumia yeye kunishawishi. Yes.
Na sababu za mzazi kukataa lakini mwisho wa siku akaja kukubali, sababu zake mwanzo zilikuwa ni zipi?
Yeah. Unajua mama wanapenda sana watoto wao. Sababu ya kukataa nadhani ilikuwa ni kitu kipya kigeni na pengine hakuona maana yake. Naingia kwenye mashindano ili iweje, alafu inakuwa vipi? Ni kitu ambacho kama navyosema kilikuwa ni kitu kipya sana. Lakini pia nadhani alibadilisha mawazo kwa kunifurahisha kwamba mwanangu anakosa raha, na ameng'ang'ania sana, nimpe tu baraka, nimsupport, tuone tutafikia wapi na hichi kitu. Na ndivyo ilivyokuwa.
Okay. Lakini 1998 manake kipindi hicho jamii ya Tanzania ilikuwa sidhani kama ilikuwa inaupokea sana masuala ya urembo hapa Tanzania.
It's true. Ilikuwa ndio maana hata mama alikuwa haja.
Na nikimwangalia mzee Mwanukuzi.
It's true. Baba kutokana na career yake is ni doctor na ni is the first medical superintendent baada ya uhuru. Kwa hiyo unaweza kuona alikuwa ni mtu wa aina gani na pengine vitu gani anavipa kipaumbele zaidi ya kitu kama hichi. Pengine angekuwa hai alishafariki, pengine ingekuwa vigumu sana. Lakini nadhani pia angekuwa proud kwa sababu kilikuwa ni kitu kipya. Lakini tumeweza kuona mafanikio na uzuri wa kitu kama hiki, na ndio maana tukirudi kwenye mashindano yenyewe, historia yake kama tunavyosikia kwamba ilianza miaka ya 67 huko nyuma.
Mm.
Lakini baadaye wakaona kwamba inaenda tofauti na tamaduni zetu zilivyokuwa kipindi hicho, yakawa kwamba ilizuiliwa. Baadaye baada ya vyama vingi kuja na utandawazi, wakagundua kabisa kwamba hichi kitu ni kitu kizuri. Kumbuka serikali ndio mdhamini mkuu, ndio msimamizi kupitia Wizara ya Habari, Tamaduni na Sanaa na Michezo. Wakakiruhusu hichi kitu na juhudi za Uncle Hashim Lundenga akaanzisha upya mashindano sasa haya. Sasa walianza 94, kwa hiyo nadhani 95, 96, 97, 98 kidogo yalikuwa sasa ndo yanaanza kupata umaarufu, na ndo kwa mara ya pili yamepata udhamini mkubwa sana. Kampuni ya sigara ndo waliingiza nguvu nyingi kuweza kusponsor kutoka
Mm.
Kusponsor.
97 kwa mara ya kwanza mshindi akapata gari. Ilikuwa ni kitu cha tofauti. Saida Kesi Miss Tanzania 1997 alipata gari, ikawa gumzo kubwa sana, mashindano yakapata umaarufu mkubwa sana. Kuja mimi 98 alikuwa katika peak. Nilipata sports car Aspen Miss Tanzania. Yani ilikuwa ni kitu, hakukuwa na tamasha au kitu kama hiki. Ilikuwa ndo kitu pekee kinaamshaamsha. Kwa hiyo hata makampuni yaliona hii ni jukwaa pekee la kufanya matangazo, jukwaa pekee la kusponsor. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa sana, sisi wote tunakifahamu, tunakizungumzia. Yeah.
Okay.
Lakini kwa story ya mwaka 1998 Miss Kinondoni, inasemekana kwamba ulikosa zawadi ambayo ilikuwa imepangwa. Hii moment iko vipi?
Yes. Yeah, nadhani hiyo umesikia kwenye interview yangu mimi.
Yeah.
Mm.
Yes, ni kitu huwa na watu kipindi hicho hakuna Instagram, hakuna Facebook. Ukitoswa umetoswa, unaumia mwenyewe. Yani inabidi utafute sasa njia ambazo hakuna mtu atajua. Kwa hiyo hata baadhi ya waandaji walikuwa hawaogopi Kwamba hata ninaweza imeshindikana, imeshindikana, lakini ni jukumu lao wao. Kama nilivyosema, mimi ni excitement yangu kubwa ilikuwa nimemaliza shule form 6, mshindi anapata tiketi naenda London, nitaenda na kina Miriam walikuwa wamefanya Miss East Africa wameshinda, wanaenda ilikuwa Miriam Odemba, Ina Maeda na Mara Mikoa wanaenda London. Sasa nitaenda na warembo with the girls, nitapata na mimi experience ya urembo. I'm sure it was every girl's dream kwamba ni kitu kizuri. Kwa hiyo sasa nimefanya then sikupewa zawadi yangu, umeelewa? Yaani ilikuwa ni kitu kimoja kibaya sana kwangu. Hata mashindano ya kuendelea sikutaka tena. Bila mama ambaye aliniambia kwamba wewe umetuinvolve, umetuingiza kwenye haya mambo, tumekusupport. Huwezi kufanya vitu nusu nusu. Unakuwa Miss Kinondoni then what? Lazima uwe Miss Tanzania na lazima uende Miss World. Ilikuwa ndo vision yake yeye. Ambayo ndio kitu kilichotokea, yeah.
Mama huyo mamako mkubwa sana.